Guys, Nyamende is in our custody, please. And the threats, the pressure is too high. And our biggest aim was to arrest Nyamende. So, for Nyamende to give us more information about who is using her, because there's a report that Nyamende is just getting used. So, to be honest, whoever is involved in whatever is happening, we are not going to leave any stone unturned. My friend, you might be next in line. Kama unahusika, kama unashirikiana na Nyamende kufanya whatever thing you are doing, just know that you are in danger. Hatuchezi na watu sahi, hatutaishi maisha ya kuuzia watu uoga. Our DCI is just anajificha. Godfrey anajificha sahi. Godfrey ako mahali kwenye he is so stressed in a way that hata hawezi tembea because of pressure, message ana receive, but Nyamende aponyoki. Nawaambia Nyamende aponyoki. Nyamende is going to produce every individual mwenye anashirikiana na yeye. Na wenye wananiambia pale ati nitoke kwa social media. I know what I am doing here. Nyinyi ndio mtaniacha kwa social media. Endeleeni kuniita askari fake, kuniita DCI fake, shauri yenu. Nyinyi ndio mnaniacha hii social media. I'm not afraid of hizo pressure mko nazo. I know what I am doing. You set a thief to catch a thief. Hapa ndio ukora inafanyikia kwa hii social media. And yesterday I said this and I repeat. Ask yourself, why am I in this social media? Not every askari ako kwa hii social media. I know why I am in the social media. Si kama tuko pamoja. But the point is, guys, stay tuned pale kwa DCI Godfrey TV. Marcus anaendelea kufanya kazi yake pale hivi, but as you continue watching whatever Marcus is giving you pale kwa DCI Godfrey, mumuombee pia Marcus mwenyewe. Marcus mwenyewe is getting threatened. We don't even know what to do. But today we have talked to him. Tumejaribu kumuongelesha, tumemuuliza maswali 1 2, but he's saying whoever is following him hana amani kabisa. Hana amani kabisa. But hatutaenda kununua hizo uoga zenyu. I am Mailu. You know very well I am Mailu. For those who understand what I'm saying, they understand. For those who do not understand, wewe baki hapo. I'm not the kind of a person who buys hizo pressure, hizo ujinga ujinga. Mimi, I have said and I repeat, even if I die, I die as a soldier, my friend. Once a soldier, always a soldier. Hata akiwa kwa kaburi. Mlikuwa mnasema Mailu amezikwa pale, lakini jamaa alikufa kishujaa. Mimi sina uoga ya mtu. Kama unajua jina lako kwa hii kitabu, unajua namba yako ya simu kwa hii kitabu, my friend, prepare. You are next in line. Na wewe mwenye alinitumia hiyo message, mwenye alinitumia message yenye alinitumia. Yeah? Mnatisha Godi, mnatisha Marcus, mnatisha our senior Dagi. You are not lucky. You are not lucky. You are not lucky. Me, I'm not threatening anyone, but the point is, sababu hapa ndio mnaongea na mnatumia messages za wana, na mimi hapa ndio nawaongelesha na address hapa. Na address hapa. Hapa ndio Nyamende alitumia kokoto, alitumia kokoto kwenda kuiba kwenye alienda kuiba. Na hapa ndio tunakuja kuwashikia. So mtu aenda slide pale tena, ukiongea ujinga hapo. Na next nitaandika hii namba tuweka hapa kwa mtandao mcheze na mimi. Vile na for security purposes. Sasa kuweka ama niweke hii namba hapa Wakenya deal na yeye. Mimi naweza weka hii namba hapa Wakenya deal na yeye. I'm not afraid. But nisionekane sijui kufanya kazi sababu najua Gen Z watafanya kazi yao, ule mtu labda wanaweza mshika wenyewe na sio vizuri. Najua hata watu wanaweza mshika wamchome, mimi nitamtafuta mwenyewe. Sababu hiyo namba iko hapa na niko nayo kwa simu. Niko nayo kwa hii gadget. I've got that number kwa hii gadget hii. So as we proceed, huyu mtu nawaletea hapa. You can run, but you cannot run away from the government. That's the point. You will not scare me.
I will not bow down to this pressure, to your pressure, you people. Wenye wananitumia threats messages, wanatishia Godi, wanatishia everyone in this mission. I am not going to bow down. My friend, kasonge kasonge. Mimi nawaambia siogopi mtu. Mimi nimezoea hizi pressure na nimelisema.